Block 89.
Maisha yake ya soka ilianza kwenye akademi ya Hertha Berlin mwaka 1994 akiwa na miaka 7 kipindi hicho.
Mm.
Mtu mweusi.
Aha, amecheza Hertha Berlin Academy, amecheza mechi 29 na akashinda goli 5. Akiwa na mdogo mdogo mpaka kufika umri wa miaka 18 sasa 19 akapandishwa mwaka 2005 hiyo.
Okay.
Amepandishwa Hertha Berlin ya wakubwa sasa mpaka mwaka 2009 akacheza Hertha Berlin ya wakubwa, amecheza mechi 42 akafunga goli 4.
Mm. Nne.
Baada ya hapo Tottenham Hotspur ya Uingereza ikamuona ikamchukua. Historia yake iko hapa sasa, kisa chake kipo hapo Spurs.
Mhm.
Lakini nitaje kidogo timu zake alizocheza, afu nitakuja kwenye kisa chake hapo Spurs.
Mm. Safi.
Imara hiyo.
Akacheza Spurs mwaka 2007 mpaka mwaka 2009.
Mm.
Akacheza mechi 14 hajafunga goli. Spurs wakamtoa kwa mkopo dirisha dogo, akaenda Dortmund Ujerumani. Akacheza mechi 10 pia hajafunga goli. Wakamuuza kumpeleka Portsmouth ya Uingereza. Mwaka 2009 mpaka mwaka 2010 akacheza Portsmouth, akacheza mechi 22 akafunga goli 3.
Mm.
Baada ya hapo AC Milan wakamuona dirisha dogo mwaka 2010 ile, wakamchukua AC Milan dirisha dogo mwaka 2010 mpaka mwaka 2013. Akacheza mechi 74 akiwa na AC Milan, akashinda goli 10 akiwa na AC Milan.
Kwenye dirisha dogo.
Baada ya hapo akaondoka Milan akaenda Ujerumani tena Schalke 04 mwaka 2013 dirisha dogo mpaka
Aha. Unajua Schalke 04.
Eh.
2015.
Hivi kwa mtu ambaye hajui dirisha dogo hapo mama afu endelee.
Yaani kuna dirisha kubwa ambalo linakuwa kuanzia miezi mitatu kuanzia June, Julai mpaka Agosti ndio mwisho.
Mhm.
Ushafahamu mzuri?
Mhm.
Alafu dirisha dogo inakuwa ni Januari tu ile. Mwezi huu mmoja ndio maana dirisha dogo.
Mmoja.
Dirisha kubwa ni kuanzia June, Julai na
Aha.
August.
Na August.
Agosti, miezi mitatu. Dirisha dogo ni Januari peke yake.
Chapa dirisha.
Ushafahamu mzuri eh?
Sasa sema kama kuna namna hapo kwenye madirisha hapo.
Dirisha. Kwenye dirisha hapo yani kuna
Na bei zinatofautiana.
No, bei ni zile zile. Bei ni zile zile.
dirisha. Hebu tumeka haya kwenye dirisha.
Sasa kwa nini madirisha hili na
Ila mara nyingi
Yani mimi mwenyewe.
hili?
wachezaji wazuri wanapatikana katika madirisha ile dirisha kubwa kuanzia June, Julai na Agosti. Januari mara nyingi wachezaji wategemezi kwenye timu zao ni ngumu kuwapata. Labda mkataba wao umebaki miezi 6.
Mhm.
Lakini ni ngumu kuwapata. Lakini kuanzia June, Julai, Agosti unampata mchezaji yote yule ukimhitaji, ila yako tu.
Yeah. Twende mjini.
Aha. Baada ya hapo akajiunga na Schalke 04 mwaka 2013 mpaka 2015.
Mm.
Akacheza mechi 46 akashinda goli 6. Akaondoka Schalke 04 2016 akarudi tena Milan. Akacheza mechi 11 akafunga goli 1 tu.
Ha.
Alafu akaondoka Milan akaenda akarudi tena Spain kule klabu ya Las Palmas ambayo ilipanda daraja.
Boateng naye.
Akacheza mechi 28 akafunga goli 15. Huku akafanya vizuri kidogo. Akaondoka hapo akarudi tena Ujerumani kwenye klabu ya Frankfurt ya Ujerumani. Akacheza mechi 31 akashinda goli 6. Akaondoka Ujerumani 2018 2019 akaenda Sassuolo ya Italy. Akacheza mechi 13 akashinda goli 4. Ndipo Barcelona msimu wa mwaka huu ulivyoingia Januari wakamuona, kumuona Barcelona wakamchukua dirisha dogo Januari kwa mkopo. Akacheza Barcelona mechi 3 hajafunga goli. Wakamwacha. Baada hapo akaenda Fiorentina. Msimu huu yuko Fiorentina sasa, na nazungumzia msimu huu ambao umeanza juzi, yuko Fiorentina mpaka sasa hivi amecheza mechi 1 na amefunga goli 1 dhidi ya Napoli.
Mhm. Mhm. Sasa mbona kama Boateng kwenye ufungaji wa magoli kidogo kuna mazoezi.
Sasa huyu Boateng amezaliwa Ujerumani.
Eish.
Huyu ni kiungo ya huyu Boateng amezaliwa Ujerumani na mwaka 2004 mpaka 2005 amecheza kwenye Ujerumani under 19, miaka 19.
Ah, unaanza kuja sasa. Mhm.
Amecheza mechi 12 ameshinda goli 7.
Where?
Baada hapo 2006 akaenda under 20, amecheza mechi 2 hajafunga goli.
Tajita, yani at least sasa.
2006 mpaka 2009 akachezea under 21.
Hajafunga huko kweli huyo?
Amecheza mechi 6 hajafunga goli.
Oh.
Sasa amefika umri wa ukubwa. Huyu mama yake ambaye anaitwa Christina Rahn, sema mzuri ni raia wa Ujerumani. Baba yake mzee Boateng ni raia wa Ghana.
Okay.
Unapata hapo? Alipofika kwenye World Cup mwaka 2010 akaamua kuchagua kucheza kwenye uraia wa baba yake Ghana. Akaenda kucheza Ghana kwenye World Cup ilifanyika kule South Africa. Akachezea Ghana, huku kaka yake Jerome Boateng akacheza Ujerumani.
Mhm.
Amecheza Ghana mechi 15 na amefunga magoli 2 tu akiwa na Ghana.
Kiungo huyo.
Yeah. Alafu baada hapo akaamua kustaafu mwaka 2016 alistaafu Ghana.
Nakubali.
Sasa kwa nini nimesema hapa akiwa Spurs hapa? Akiwa Tottenham Hotspur alielezea maisha yake aliyoishi. Alisema anajutia alichokifanya Spurs, ndicho kimemharibia mpaka leo hii mlolongo wake wa mpira kuwa ni mbaya, japokuwa anacheza mpira Ulaya.
Mm.
Alipokuwa Spurs anasema alikuwa ni mtu ambaye hapendi mazoezi, cha kwanza.
Mm.
Hajawahi kwenda gym. Alafu alikuwa ni mtu ambaye anachelewa kufika mazoezini, alafu ni wa kwanza kuondoka mazoezini.
Do. Vivu.
Yeah.
Yeye aliamini furaha anaipata kwenye kununua vitu vizuri.
Sio mazoezi.
Unaona? Kwa sababu alikuwa na hela. Alinunua magari Lamborghini, sijui Mahama, Macadillac, sijui yale.
Wewe
Nakubali.
Amenunua amenunua kila kitu unachokijua wewe.
maopa.
Akaamini furaha ataipata akiwa na hivyo vitu. Kumbe hakujua kipindi kile ndio kipindi ambacho alitakiwa kufanya jitihada zaidi kwenye mazoezi. Kwa sababu ni mtu ambaye Mungu alimjalia kipaji kikubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kucheza left wing, right wing, sio unafahamu? Namba 9, namba 10, central midfield, attacking midfield, zote alikuwa anazicheza vizuri kabisa bila pressure.
Mm.
Kuna mechi nakumbuka alikuwa AC Milan na Barcelona, alimpanga namba 2.
Do.
Alicheza namba 2 kabisa na akacheza kwa ubora mkubwa kabisa.
Beki.
Aleta makuzi kumbe.
Yeah, lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye anaendekeza sana starehe. Ilifika pindi mwaka 2013
Anasa.
Anasa.
alipokuwa AC Milan, mke wake alishawahi kusema kwamba alikuwa anaumia sana Boateng.
Ah.
Mm.
Yaani anaweza karudi akacheza mechi mbili kaumia injury.
Okay.
Akasema huyu anaumia kwa sababu huyu anaumia kwa wiki tunafanya ngono mara 10.
Ah.
Hey! Mara ngapi?
10 days.
10 times.
Boateng is bae.
Sorry, 10 times now.
Eh, hatari.
Ball.
Mara 10 ilicheka narudia.
Kama lazima
Anafaa huyo.
Sasa hii pia iwe funzo kwa wachezaji wa Tanzania.
uumie.
Unajua Mungu anapokupa umaskini, pia huwa anakupa na kitu ili kikugomboe kwenye umaskini.
Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu hapendi umaskini pia.
Kabisa.
Anakupa jambo likugomboe. Lakini sisi mara nyingi tunapopewaga talent huwa tunazifanyaga mzaha kwenye talent zetu.
Mhm.
Kama alifanya Boateng. Huyu yupo Ulaya, amezaliwa Ulaya nusura yake, lakini angekuwa Afrika nafikiri maisha yake yangeishia huku chini.
Mm. Kabisa.
Tunaona bwana, unapokuwa na kipaji chako basi fanya jitihada, jitume, fanya mazoezi kwa bidii. Achana na mambo ya hanasa hanasa.
Kabisa.
Sio mazuri, yanaharibu afya.
Achana na nini?
Mambo ya hanasa hanasa.
Yanaboa.
Sio mazuri. Fanya kazi kwa sababu umri wa mpira kuanzia miaka 18 mpaka
Eh, madebe.
Acha anasa.
30.
Acha anasa.
Ah.
Umesikia? Umri wa mpira kuanzia miaka 18 mpaka 30 unakuwa legend.
Mm.
Lakini ukirudi street sasa,
Mhm.
Mm.
mtaani, 30 wewe ni kijana mdogo sana.
Kabisa.
Sasa nategemea wakati unacheza mpira ulijitoa kiasi gani ili yakugea mafanikio ambayo hata ukija kustaafu baadaye uweze kuishi vizuri mtaani.
Nakubali.
Watu wasikujambishe.
Eh. Eh, bwana.
Utajambishwa.
Watakupumulia na kumradhi.
Kweli kweli.
Kumradhi.
Hivyo wewe unapofikiri mpaka leo hii unakuta mtu anang'ang'ania kucheza mpira mpaka leo hii.
Eh. Eh.
Mipango hana.
Umri ushaenda kaka.
Anasubiri apate NSF nini wenyewe anasema
NSSF.
NSF.
NSF yake ya mwisho ile.
Hapo bado upo dirisha dogo tu.
Abutu yaani angalau kupata kijibanda kidogo ndo.
Shut up.
Sasa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tutumie nafasi zetu tunazozipata.
Eh.
Kuna mwaka mmoja labda kidogo nirudi nyuma, mwaka 2003 Ronaldo de Lima alifunga mechi 9 mfululizo.
Rudi. Mm.
Mm.
Ehe.
9 mfululizo. Alipoulizwa mafanikio yako yako vipi, akasema mimi kabla sijakuja kwenye game huwa nafanya ngono.
Mm. Ai.
Eh?
Ya, yeye afanya mapenzi yani kitaalamu.
Anafanya kwanza anasa zake mbili tatu.
Yani kwanza anafanya mapenzi alafu ndo anakuja.
Anaingia kwenye mechi.
Sasa Watanzania wakajua kwamba ile kumbe wazungu wetu wana uwezo ile kidogo damu damu kidogo, mtu kashika huku kashika kule kashika pale kabonyeza hapa nini mpaka
Kweli. Mazoezi mengi nini.
Udambwi dambwi fulani wa ajabu.
akaridhika. Sasa sio bongo.
Eh.
Ah.
Hamna mtu anaweza hivyo.
Ukiambia muda wa show, muda
Mtu kimtekenya tu tatu. Tunaona
Momo, wewe ndio baba ya wapi?
baba
Baba ya Dar es Salaam.
Na hii ni rapsha ya nani?
Ya Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Chukua maelezo.
Sasa jamani, Johnny Joe.
Eh, mzee wangu.
Hichi ndio kisa cha nanili cha Boateng.
Boateng.
Hapo pia kwa wachezaji mpira na nafikiri sisi mnanisikiliza, tupate funzo, tujifunze.
Eh.
Fanya jitihada kwenye kazi yako.
Mhm.
Umri wa mpira ni mchache sana, 18 mpaka 30.
Yeah. Bas.
Uraiani kijana kuanzia mpaka 30 mpaka 40 bado kijana, jiona haso na maisha najua.
Eh.
Pambana, Tengeneza life yako, hata ukistaafu mpira uishi kama mfalme ili usije kujambishwa mitaani.
Kweli. Kupumuliwa, kumradhi tena Ricardo Momo.
Kupumuliwa. Mweni tusi ndio kujambishwa.
Sio tusi.
Si.
Kumradhi jamani.
Block 89.